Babu wangu mwenyewe. Nikifa
Yes, mambo vipi mtazamaji wa Syli Classic TV? Asante kwa kuwa na sisi, asante kwa kulike, kusubscribe lakini pia kumsambazia jirani yako na umetisha kinoma noma. Mimi ni J Waladha mikanda mizara RMC Super Brand. Kama kaa tuko mtaani tunapiga misele hapa na pale, ghafla tukakutana na binti mwanetu huyu, anti anko, najua mnamuona na mnakuwa mnamfahamu. So tutapiga naye story nyingi nyingi tu kidogo kidogo kuhusiana na kila ambacho utakuwa unakifahamu. Kama haufahamu, stick na sisi ili ufahamu zaidi.
Baby nogeshe, ninogeshe, ninogeshe baby. Baby nogeshe, raha, raha tupu kupendana na wewe, raha tupu.
Mambo mzima?
Poa.
Wanakuita nani wewe?
Ashura.
Ongeza sauti kidogo. Nani?
Ashura.
Ashura. Ashura, unasoma darasa la ngapi?
La nne.
La nne. Shule?
Buyekera.
Sawa. Mbali na kusoma wewe, kuna nyimbo umeimba ya Ninogeshe. Ile nyimbo ulikuwa unaijua au kuna mtu alikuja akakwambia njoo nikukalilishe mashairi uimbe?
Nilikuwa najua.
Unaijua nzima nzima. Nani alikupeleka studio ufanye ukairekodi?
Ash.
Ashi ambaye ni? Ashi ambaye ni nani?
Rafiki yake kaka.
Ah, Ashi rafiki yake kaka. Unampenda Nandy? Unampenda Nandy sana.
Ndio. Ndio.
Na ndio maana nyimbo zake zote unazijua. Ehe. Niambie, labda nikuulize swali utanijibu. Eh? Wala Ashura itabidi tuzungumze naye kwa sababu ni mtoto kwanza, na ashakwambia anafanya mziki, amefanya mziki cover ya Nandy by the way, nyimbo inaitwa Ninogeshe na inafanya vizuri YouTube. Ukiingia ukiandika cover ya Nandy Ninogeshe utampata vizuri Ashura ambaye tuko naye kutoka Kagera, Bukoba, Tanzania. Anishakwambia anasoma darasa la 4. Malengo yako ni nini baadaye? Labda unataka uje uwe nani ukiwa kuwa mkubwa? Au uwe msanii? Tufanye uwe msanii, si ndio? Kama nani? Kama Nandy? Haya, sawa. Darasani unashika nafasi ya ngapi?
10 bora.
10 bora. Kwa hiyo wewe ni namba 10 yenyewe au kuanzia 10 kushuka? Haya, tukae kwenye 10 bora, tukae humo humo. Tofauti na Ninogeshe, nyimbo gani nyingine unaifahamu?
Ya nani?
Ya msanii yote mwingine.
Najua mingi.
Kama wa? Haya, mimi nakutajia. Nikutajie? Nyimbo za Diamond,
Pana.
za Alikiba, za Aslay,
Pana. Pana.
za Ruby, za Ruby. Haya, za nani sasa nyingine nikuulize? Za Harmonize? Nani sasa? Leo umesema una nyimbo nyingi unazijua wimbo gani? Tuuache wa Ninogeshe umeuimba mwingine. So bwana, tunapiga story na Ashura na tunapiga naye story kitotototo, kwa hiyo inabidi uwe mpole kwanza uangalie. Na ametuambia atataka kuimba au anaufahamu pia wimbo wa Aibu wa Nandy. Inaonekana anampenda sana Nandy. Labda Nandy amewahi kukupigia simu, kukutafuta sehemu yoyote?
Pana. Pana.
Hujawahi kuwa na mawasiliano kabisa na Nandy? Eh?
Ndio.
Kwa nini? Leo tukakukutanisha na Nandy, papu huyu hapo, utamwambia nini?
Oh baby, mwenzako mimi nawashwa pabaya, kiu chako zii, ukinigusa gusa mi haya, wetu mtoko huo.
Na tumwache aseme tosha aliyoimba. Inatosha aliyoimba. Inabidi mtazamaji akubali kwamba ni mtoto tunazungumza naye. Nyimbo ya Ninogeshe umelipwa?
Hapana.
Ukulipa kabisa?
Ashura anafanya vizuri zaidi na ndio maana Asili Classic tumetimba timu nyumbani kwao na tunapiga naye story. Na kama kutakuwa kuna mtu yoyote ambaye anahisi anaweza kusaidia chochote kwa Ashura kuhusiana na masomo kwanza, ili baadaye baadaye anaweza pia akafanya mambo mengine, anaweza akacheki naye. Tumaanishi kwamba Ashura hana wazazi wala nini, wapo wako vizuri, lakini mtu mwenye kipaji kama huyu ni vizuri zaidi pia ukafanyaje, ukampushi ukiwa kama mtu wa nyumbani, mtu wa wapi, hata comment yako hapo chini ya kumuishi mambo mazuri baadaye inahusika kwako mshikaji wangu. So Ashura inabidi utuimbie wimbo wote wa shuleni mnaoimbaga shuleni. Wa shuleni tunaacha sasa, tunaingia shuleni. Ninogeshe iache.
Ni?
Tuimbie hata mabata madogo madogo ta nini hivyo.
Hai, Buyekera shule yangu ninakupenda sana, hata ninapokuwa safarini kuwaza.
Sauti.
Tumepamba kwa mandhari ya milima mizito. Buyekera shule yangu ninakupenda sana.
Asante. Buyekera shule yake anaipenda sana. Mama anapenda ufanye mziki. Mama anapenda ufanye mziki. Uimbe.
Sijui.
Hujui kama mama anapenda. Baba?
Hapendi.
Baba hapendi. Mama anapenda.
Sijui.
Baba unajua, mama hujui. Kwa hiyo wewe kati ya baba na mama unampenda nani?
Wote.
Wote. Okay, sawa. Una chochote cha kuambia watu ambao watakuwa wanakutizama sasa hivi?
Hapana.
Hata kuambia unawapenda hamna?
Nawapenda.
Oh, unapenda kula chakula gani? Unapenda chakula sana. Unaonekana kwenye kula unapenda sana mdogo wetu. Unapenda kula nini?
Napenda chips.
Chips nani?
Na kuku.
Du. Unajua shilingi ngapi? Unajua chips na kuku inauzwa shilingi ngapi?
Hapana.
Ah, okay, sawa. Basi sawa, anapenda chips na kuku, kinywaji
Kinywaji chochote.
chochote. Hata ikiwa kilevi. Basi sawa.
Baba, usinione nalia sana, nalilia mapenzi. Chochote utachoniambia, sitaitia baba, hata ukiwa mbali nitasubiria. Basi nogeshe nina.
Hatuna mengi ya kuzungumza naye zaidi kwa sababu tushapiga naye story ya Ashura, mmemsikia kwa ufupi. Ni mtoto mdogo by the way, kwa hiyo kuzungumza kwake ni kidogo, ila alichokizungumza utakuwa umekifahamu vizuri, na amekwambia nasoma darasa la 4 Buyekera. Kikubwa zaidi Ashura, inabidi usome sana ili baadaye ukija kuingia kwenye masuala ya kuimba unakuwa una elimu yako, haikusumbui, hakuna kukuibia yoyote, sawa?
Ndio.
Kwa hiyo ukimaliza masomo na nini unajikita kwenye kipaji chako, usikiache kipaji chako, sawa eh?
Ndio.
Haya, sawa. By the way, tumepiga story na Ashura, tukazungumza naye, akazungumza mengi mengi kidogo. Lakini baadaye nikamuuliza kati ya baba na mama unampenda nani? Akasema napenda wote. Na tukamuuliza baba anapenda uimbe, akasema hapendi, mama akasema hajui. Sasa tuko na mama. Upande wa mama akasema hajui. Hajui kama unataka aimbe. Wewe unamjibu nini?
Namjibu kwamba asome kwanza, akishamaliza kusoma ndo aimbe.
Asa mama ilikuwa kuwaje mpaka akaenda kuimba ile na Ninogeshe? Ulikuwa unajua una taarifa ama walikaiba wakafanya nako alafu wewe ndio kuja kuona juu kwa juu?
Hapana, sio kwamba nilikuwa sijui, nilikuwa najua kwamba ataenda kufanya, lakini wakati kipindi hicho anaenda kufanya sikuwa na mawasiliano na Ashi vizuri. Unaona? Na siku hiyo wakati anakuja kumchukua kweli alimchukua mikononi mwangu. Lakini sikujua anachoenda kufanya. Baadaye ndio huyu akaja ananiambia kwamba mama, mimi nimerekodi muziki.
Kupendana na wewe raha tu. Raha, raha tu kukupendana na wewe raha tu. Raha, raha tu kukupendana na wewe raha tu. Raha, raha tu kukupendana na wewe raha tu. Unanipaga furahi, ukiniacha utanipa karai. Nipe mimi kwengine wewe useme no, shinda ibilisi kwenye kichwa.
Ndio tukaja tukauona na babake akauona. Ilikuwa ishu kubwa sana.
Kiasi kwamba yani kila mtu nilipokuwa nikipita mpaka sasa hivi nikitembea naye mtu anayemjua Ashura haitwi Ashura tena, anaitwa Nandy. Lakini mimi alichokuja kuniuzi Ashi kitu kingine, ameshamfanyisha hivyo sawa, eh? Hata daftari limekosa, eh? Eh? Daftari tu, hata penseli hamna. Ndio hivyo.
Bwana Ashi kweli amekuwa mkosa kidogo, lakini kwa upande wako wewe labda wakati wanakupa hizo taarifa, si ungewapa tu comment zako mapema kwamba mimi mwanangu kama mnamfanyisha hiki basi mlipe kiasi fulani ama mtuahidi kumfanyia kitu fulani kabla ya kuwapa huyo mtoto.
Yeye aliniambia kwamba akishamaliza kufanya ndio watajua jinsi ya kufanya, na baadaye akawa amesafiri ameenda Dar, akanipigia simu akaniambia, mama, kuna vitu nataka nimnunulie Ashura. Kwa vile unamjua Ashura vizuri, nitamnunulia kwa sababu ya ile cover. Lakini sikuviona.
Okay, sawa. Mbali na mziki wake, labda shule anapenda sana ama ni mtoto mtundu mtundu wa michezo michezo, yani Ashura yeye ni mtoto wa aina gani kwa upande wako ukiwa kama mama?
Shule anaipenda.
Sana. Ana ujanja ujanja mwingine. Unajua watoto wenye vipaji vipaji wana ujanja ujanja mwingi. Hamna ujanja mwingine anaokuwa nao.
Hapana.
Una Ashura ama kuna ndugu yake mwingine?
Nina kaka yake mwingine anaitwa Abduli.
Na anafanya mziki.
Hapana.
Yeye afanye mziki kabisa. Anahusika na shughuli gani yeye?
Anafanya kazi ya kupiga picha.
Lakini kupiga picha na mziki nafikiri ni wale wale. Yaani ni mle mle kupiga kuimba mziki na picha ni mle mle. Yaani inaonekana watoto wako wewe wana damu fulani hivi ya kufanya.
Sawa, sikatai kwa sababu alishashirikishwa kwenye nyimbo. Ika alishamshirikisha kwenye nyimbo yake moja na nikaiona kipindi nina touch yangu. Kwa hiyo yuko upande wote, lakini sasa hivi kazi alionayo ni ya kupiga picha tu.
Okay, sawa. Labda Nandy amewahi kukutafuta ukiwa kama mama, sababu Nandy anakuja huku sana unajua.
Hajawahi.
Unataka umwambie nini Nandy? Wanaweza kaona na anaona by the way. Ukiwa kama mama, unajua ukifanya cover unampush msanii sometimes nyumbani, unaweza wengine hawamfahamu, walikuwa wamfahamu majirani zako, sasa hizi wanamfahamu kupitia yeye. Wewe unamwambia nini Nandy?
Japo tu angempa support ya shule, akamtumia hata vitu vidogo vya shule shule, mtoto akaona kwamba huyu mtu yuko naye karibu.
Baba, usinione nalia sana, nalilia mapenzi. Chochote utachoniambia sinitaitia baba, hata ukiwa mbali nitasubiria. Basi nogeshe, ninogeshe.
Basi sawa. Nandy bwana, hata shule kidogo mtoto asome some, kwa sababu ni mdogo wetu, ni mtoto kwanza mzuri, rangi nzuri. Kwa hiyo akiingia kwenye tasnia baadaye atakuja kujivunia alianza na nyimbo ya Nandy. Nandy kipindi hicho utakuwa umezeeka mamangu. Amini kwamba kwa hiyo inabidi kidogo muangalie, japo huku ni mbali kidogo na hapo ulipo, lakini sometimes kumwangalia ni kitu cha msingi sana, kwa sababu hata mama pia naye anakuomba, na unafahamu wenye vipaji mara nyingi wanaishiaga huku. Sasa usipofanya namna itakuwa so poa sana. So labda mama, changamoto ambazo mtaani wewe unakutana nazo kupitia kipaji cha mwanao,
Ye mwenyewe ndo anakutana nazo sana kuitwa Nandy. Saa nyingine kuna watu wengine wananiita kuniuliza juu ya Ashura. Naambia sio yeye, mmemfananisha. Ndio hivyo. Na Asha alishataka kutoa nyimbo yake, kutoa nyimbo nyingine na Ashura. Nikamwambia hapana. Mwache tu kwanza asome, akishamaliza kusoma, akijamulia kufanya atafanya na wewe. Asipoamua atafanya mwenyewe.
unatushauri nini sasa sisi wazazi wenye watoto wenye vipaji vyao lakini Hatutaki, yani tukihisi anafanya kitu fulani mpaka mtoto unaweza ukamtolea maneno mazito mazito. Unachowashauri wazazi kama hao wenye watoto kama wakwako wenye vipaji kitu gani?
Kwa sababu huwezi kumkataza mtoto kwa sababu kitu anachokipenda. Lakini umkazanie katika masomo, amalize kusoma, afanye mambo mengine.
Okay, asante, nashukuru kwa muda wako mama.
Asante. Usijali.
Okay, sawa Ashura. Mama wewe, mama umesema anapenda mziki au? Ashura bwana amebarikiwa tabasamu ndugu yangu, anacheka muda wote. Kwa hiyo ni vizuri pia kucheka ukampa furaha mwenzako kwa sababu ni vizuri zaidi na uzeeki mapema. Ashura, endelee kucheka kila siku sawa? Basi sawa, sisi najua utajiuliza sisi tutafanya nini? Tunachofanya utaona wewe ni sababu sisi tuko hapa hapa na utaona, lakini sisi tutafanya namna. Ila kikubwa zaidi ni kuhakikisha tunazingatia ambayo mama ameyasema na Ashura mwenyewe aliyoyasema. By the way, hii ni SYLI Classic kutoka hapa Tanzania. Tupo Kagera, Bukoba, mazima kabisa. Hakikisha umesubscribe, umelike na umekaa na sisi vizuri kwenye mitandao ya kijamii. Kuna mengi mazuri yanakuja washikaji zetu. Hala.
Raha tupu.